Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika na mhadhiri wa kujitegemea. Niko hapa kwa ajili ya nikukaribishe. Nimekuja kukukaribisha na kukuhamasisha ili usikose jambo letu kwenye viwanja vya Sabasaba, kwenye International Trade Fair, yani maonyesho ya kibiashara ya kimataifa ya kila mwaka Dar es Salaam. Tutakuwepo na jambo letu. Mtashangaa, tena sasa Sabasaba? Ndio, kwa sababu tunasema culture is a trade too. Utamaduni asili nayo ni biashara. Na muasante sana mkurugenzi mkuu wa TanTrade, balozi make naona na Mama Samia Suluhu Hassan amemuona kwamba ni sawa, akampa ubalozi. Akampa ubalozi kwa sababu huyu ana deal na manchi yote dunia nzima, biashara ya Tanzania yeye ndio balozi wake. Ya? Kwa hivyo ametuelewa, akasema sawa, utamaduni asili jadi nayo ni trade. Ya. Kwa hiyo Balozi Rutageruka Edwin akasema sawa, mje. Kwa hiyo tutakuwepo. Kama unafuatilia umeshaona kwamba tuna sehemu mbalimbali. Tulikuwa na watu wachonga vinyago, ambayo nayo ni jambo kubwa, tutakuwa nao. Mmemwona tulikuwa na Dr. Fadhili wa Tibalishe, tutakuwa naye. Na leo sasa niko na watu wa UWAMATA, yani umoja wa waganga wa jadi wa tiba asili, tiba mbadala na wakunga wa jadi. Tutakuwa nao, tutakuwa na waganga kama wote. Kwa hiyo leteni wagonjwa watapona pale. Kama wanavyosema kwenye viwanja vya Injili wanasema leteni wagonjwa. Sasa leteni wagonjwa. Kutakuwa na tiba pale hata za papo kwa papo. Kwa hivyo nimepata heshima kuwa na mwenyekiti wao wa UWAMATA, rafiki yangu, swaiba wangu. Atajitambulisha. Jitambulishe.
Bwana, nashukuru sana Prince Katega, Simba wa Afrika. Huwa napenda kumuita Simba wa Afrika na maana ni mtetezi wa wanyonge na hata sio Afrika, na tamaduni za Kiafrika.
Yes. Simba, asante sana.
Mimi kwa jina langu naitwa Mohamed Fundikira, mwenye asili yangu ya Tabora, Unyanyembe, asili kabisa. Na ndiyo mwenyekiti wa UWAMATA, Umoja wa Waganga Tiba Asili, Tiba Mbadala na Wakunga wa Jadi Tanzania. Ni hao.
Na kulia kwangu hapa niko pia na naye ni mwenzangu, sababu hawa ndio wadau. Mimi nimebeba watu wote. Wachawi tu ndio siko nao. Lakini wataalamu wote, wale wanaoleta radi, mvua, nini, wana hirizi, mambo kama hayo. Kwa hiyo naye atajitambulisha, ni kiongozi katika UWAMATA. Namuita kwa jina moja tu Msami, lakini atatuambia majina yake yote na nafasi yake katika uongozi huu. Karibu.
Asante sana. Asante sana kiongozi, mheshimiwa, ndugu yetu, mzee wetu, kaka yetu, Simba kama alisema mwenyekiti, bwana mwenye Simba wa Afrika.
Simba wa Afrika. Na hilo nitaliongeza kwenye majina.
Mimi nasema sana shukuru sana. Na jina naitwa Mumin Msami Mwagiro, ni katibu mwenezi wa taasisi ya UWAMATA Taifa.
Ndio mpiga debe yani.
Lakini mimi ndio mhamasishaji na vile vile kwamba uzuri zaidi kwamba nimebobea katika tiba asilia.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri hata viongozi au taasisi kuniweka mahala hapa, hata Mheshimiwa Prince Katega leo kunikaribisha mahala hapa, hawakufanya kosa. Lengo ni kuona maisha ya Mwafrika, maisha ya Mtanzania anatumia tiba asili ambayo isiyokuwa na madhara. Kwa hiyo mimi nasema tutumie tiba lishe na madawa haya si tumerithi kutoka kwa wazee wetu, tumerithishwa, kwa hiyo lazima tuyatumie.
Naam.
Kwa hiyo mimi nasema nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Karibu kwenye kipindi hiki.
Tumesema lengo letu ni kuwahamasisha watu waje kwenye viwanja vya Sabasaba, kwenye maonyesho ya biashara ya kimataifa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwepo tangu tarehe 1 mpaka 14. Kwa hivyo kama uko popote mkoani, huko nje ya nchi, unaenda kuona jambo la tofauti. Waganga wako wazi, yani live. Kabisa utawaona pale. Magonjwa yale ya kutibika ndani ya siku 3 4 yatatibika na utarudi utoe ushuhuda kabla hatujahama Sabasaba. Vyombo vya habari, watu wa mjini wanasema kama vyote. Sasa tupe vionjo. Unatarajia, sorry, sio kutarajia, maana tumeshakaa kabla vikao. Unatuletea, tunajua mko wengi. Mko wangapi?
Tutakuwepo 12
No, unasema jumla waganga ambao wameshajiandikisha,
kwenye taasisi. Katika hapa utakuja nani?
ambao wamejiandikisha, unaowajua kwenye daftari lako kama mwenyekiti kitaifa.
Kitaifa, katika taasisi yetu ya waganga tuko kama 40,000.
Naam. 40,000. Unaona? Kwa hivyo kama wewe huwajui watatu umefeli. Katika 40,000 wewe unajua hospitali tu Aga Khan Muhimbili. Hiyo ni ya kizungu. Tumeishi bila hospitali, si ndio? Mimi mnajua kama ni mtafiti na kama nilivyo mwanaharakati wa ukuu wa Mwafrika, ninajua kwamba watu wa kwanza kuishi duniani wameishi Tanzania. Ngorongoro tuna ushahidi wa miaka milioni 4, kuna nyayo pale Laetoli. Kuna fuvu la 1.83, si ndio? Ethiopia tuna skeleton ya 2.5 million, miaka milioni 2.5. Kwa hiyo tuna uhakika sisi Afrika ya Mashariki ndio tumeishi kwanza duniani. Na hospitali ya kwanza sina uhakika wa mwaka, lakini najua haizidi miaka 150, kwa sababu wamisionari wa Kikristo ndio walikuja East Africa kupitia Zanzibar mwaka 1867 na hawakuja na hospitali. Baadaye kidogo ndio wakaleta. Kwa hiyo ina maana kama wamewahi basi miaka 150. Sasa kama tumeishi bila hospitali miaka milioni 4, leo inakuwaje eti bila hospitali watu hatuwezi? Kwa hivyo tuna Dr. Gwajima waziri wetu anaongeza kupitia mama letu, naita mama letu Samia Suluhu Hassan, anaongeza hospitali. Lakini hiyo sio, yani kuongeza hospitali sio solution. Hiyo ni kuendekeza tatizo. Solution ni kufanya watu wasiumwe. Sasa watu wasiumwe ni kutumia utaalamu wenu. Na wakiumwa tusitoe foreign currency. Wacha hii foreign currency ilete ndege. Sasa zamani eti Ujerumani tunaagiza dawa, Mungu anatushangaa na shetani anatucheka. Yaani mna mizizi kwa kweli.
Tuna makundi 12,000 ya miti dawa ambaye inatibu na mengine haitibu.
12,000. Alafu tunaagiza Ujerumani.
Inayotibu ni 12,000.
Ujerumani hamna mti. Wanaenda kwenye kiwanda.
Sasa ndio
Sasa tuambie utatuletea wangapi? Kama hivyo umesema unao 40,000. Uwanja hautoshi. Hiyo ni mkubwa lakini hautoshi, tunataka wawakilishi. Umeandaa wangapi?
Sisi tutaweza waganga watakuwa ni 12, lakini katika kutoka
12. Kama mitume wa Yesu.
katika mikoa mbalimbali yenye sifa mbalimbali
Naam, naam. Sifa kama zipi? Tupe magonjwa kadhaa ambayo una uhakika. Kwanza tuambie wewe. Wewe mpaka unapewa wenyekiti lazima waliona una huko juu. Wewe una uhakika wa kutibu magonjwa gani? Kwa uchache.
kwa uchache.
Yeah.
Mimi bingwa bila kuepesa macho. Mimi ni bingwa kwa ugonjwa wa vidonda vya tumbo bila kupepesa macho.
Vidonda vya tumbo. Wanaita ulcers wa Waingereza.
Wenzetu wasema asali. Lakini hapo na mengineyo nayotibu. Ila kwa swali lako lililoanza, tutachukua waganga 12 tu, tuta kama radha. Lakini katika hao watakuwa wamesheheni magonjwa mbalimbali. Na mimi nasema tu karibuni sana watangazaji na wasikilizaji, watangazaji, waonaji, wagonjwa. Tutakuwa tuna magonjwa pale, tutakuwa taratibu katika hayo magonjwa, wagonjwa tarajiwa.
Na wagonjwa watarajiwa.
Wagonjwa tarajiwa.
Kwa sababu kila mtu anatarajia kuumwa tu kwa sababu hajui namna ya kula.
Hajui. Sasa tutakuwa siku hiyo wenye kisukari tunakaribisha.
Yeah.
Anatibiwa ugonjwa wa kisukari, sio kupunguza, ni kuiponya sukari, kutibu sukari kwa muda mchache.
Kutibu. Siku ngapi sukari?
Ni siku 10 tu.
10.
10.
Kwa hiyo kwa ina maana kwa sababu tutakuwa pale siku 16 ila sisi tutakuwa 14. Kwa hivyo atakaye kunywa dawa mara ya kwanza kabla hatujamaliza wow, that is
Tarehe 1 basi atarudisha jibu. Wenye vidonda vya tumbo ni ndani ya siku 10 tu.
10.
Akienda akirudi atarudisha jibu.
Kabla hatujaondoka. Lakini pale kuna kuunga mifupa, si ndio?
Yeah. Ndio.
Wewe njoo na sisi tuna utaalamu wa kusoma hiyo nini x-ray yako tunaisoma kama unavyoweza kusoma daktari anaenda kusoma Kiingereza.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema tunaunga mifupa, lakini wenye wanasema wenye wale diski, wenye diski, matatizo ya diski, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tunaweka sawa. Wenye uti wa mgongo, si ndio? Matatizo kama uti wa mgongo ni pale pale ndani ya muda mchache, kama ana matatizo kaa atakaa, lakini na magonjwa mengine mengi kadha wa kadha yatakuwepo
Yes. Tuongezee vionjo.
Mimi nafikiri ndio.
Wewe binafsi tunajua wewe ni katibu mwenezi, lakini mnashirikiana na mwenyekiti. Sasa tuongezee magonjwa gani mengine unajua wale waganga? Wewe kwanza speciality yako, kwa sababu yeye amesema yeye ni mbobezi, yeye ni bingwa wa vidonda vya tumbo. Na tena ukusema, lakini ulishaniambia kwamba mtu mmoja wa kwanza atapewa tiba bure ili awahi kuleta ushuhuda kabla hatujamaliza Sabasaba.
bure bure. Na mimi nasema naongeza, tutafanya wawili
Aha. Wawili. Kwa hiyo wewe wahi, wewe una madonda ya tumbo, unazuiwa kula maharage, sijui nini. Si mnajuaga mimi siumwage, mimi huko nishato, mimi sio mgonjwa mtarajiwa. Mimi nishapita huko. Sasa tuambie wewe, wewe kama wewe.
Mimi kwanza mimi natoa tu napenda sana kwanza kuwaambia Watanzania
Mwambie anakutizama.
na nawaelekeza tena, tuache kabisa, kama tulikuwa unasikia Mheshimiwa hayati jembe letu,
Tembo letu.
rais wetu John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke sehemu nzuri ya maisha yake ya huko alikoenda, kwamba tusipende baadhi ya Watanzania wa Afrika kudharau baadhi ya dawa zetu, manake tunakuwa ule tunaendeleza ule ukoloni mambo leo, na ule ni mimi nasemaga ni ulimbukeni.
Mimi namuitaga. Naam.
Mimi nasema na kwenye fani niko na miaka 20 sasa hivi au zaidi ya 20, lakini ni kutibu. Tunatibu wagonjwa aina mbalimbali, kwa sababu hii dawa, miti dawa hii si tumerithishwa. Kwa hiyo kurithishwa, unaweza akaja mgonjwa ambaye hujamtarajia, lakini hasa hasa kabisa magonjwa ambayo natibu mimi, figo, machango ya kina mama ambao wanakuwa wanakosa watoto. Manake hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu tukimsoma mwanafunzi wa Yesu aliambiwa na malaika kwamba utapata mimba na utamzaa mtoto na jina lako utamuita Yesu.
Mwanaume.
Mwanamume, mtoto mwanamume. Lakini Mariam kamwambia litakuwaje neno hili, maana mimi simjui mume. Lakini malaika akamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika. Maana yake tunapata kwamba mtu anaweza kaota ndoto anafanya mapenzi lakini mke hana, lakini mwingine anafanya tendo la ndoa lakini hapati mtoto, lakini nguvu za aliye juu zikimfunika. Lakini sisi tunasema tuna mizizi dawa, tunaweza tukampika mtu au tukamwambia tumia dawa hii ya kuloweka hii kunywa, au virutubisho kwa ajili.
Yeah.
Wengine wanatumia baadhi ya vyakula ambavyo vina sumu, wengine wanatumia madawa yana sumu.
Wengi sana.
Kwa hiyo ikifika wakati anataka kupata mtoto, basi tayari kashaharibu mfumo. Kwa hiyo sisi tuna cleanse na dawa zetu, tunasafisha kutumia dawa za asili.
Okay.
Kwa hiyo hiyo tunatumia, lakini lingine degedege kwa watoto, hii ni homa mbaya sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni mambo ambayo hayo yako ndani ya uwezo wangu kama Dr. Msami, katibu mwenezi wa UWAMATA. Kwa naomba sana Watanzania waje, mwenye tatizo la figo,
Waje. Wako wengi sana.
sukari, pressure, hivyo vitu wakija watajionea kwamba tunafanya nini.
Yes.
Na vile vitu tukimaliza maonyesho basi waje ofisi makao makuu ya UWAMATA kwa ushauri zaidi.
Yeah.
Tuweze kwa ushauri zaidi, madawa mengi tu ya kutumia, sio kwa mimi tu, tuna madaktari wengi, matabibu wengi wa tiba asili.
Asante sana. Kwa hivyo mtazamaji, unaona kabisa kwamba tumejiandaa, kwamba Prince Katega wa pili, Doctor, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra, amefikiri kwa kujiongeza, sababu hawa hamwajui walipo tena, hasa watu wenye pesa pesa hawataki kwenda kwa waganga. Kama tukiwaambia ofisi iko Manzese, anasema ya nataka iwe posta, Masaki, hakunaga huko.
Mganga Posta, Masaki, Oysterbay.
Uko unaenda sema kabla ya kumwona dokta 200,000. Alafu anapima haoni.
Haoni kitu.
Kwa hiyo nyinyi mnaona wenyewe kwa nguvu za Mungu. Mimi nasema hata neno uchawi tunalisema kwa sababu hatufahamu. Mimi kama ni mtazamaji wa mara ya pili ya tatu, unajua kwamba mimi nimetafiti. Nayo nasema sio kuamini. Najua hata neno uchawi najua lilikotokea. Etymology ya neno ni Misri walikuwa wanaita uchau metuti. Yaani elimu iliyopitiliza.
Sasa
Ndio uchau metuti. Sasa sisi tena dini nadhani ndio zikachomeka neno ikawa uchawi, alafu hatujui tofauti ya uchawi na uganga.
Sasa
Ni kwamba wote wana elimu, ila elimu yako iliyopitiliza unaitumia kwa kuleta negative au positive. Kama ni unaleta matokeo chanya au asi. Asi ndio uchawi, lakini utabibu utaalamu ni ule ule. Sababu hata hospitalini kuna watu wanatoa mimba tayari, uchawi ushaua, si ndio?
ni kweli sana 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 sana.
Yeah. Huwa wewe ndio unanifurahisha, unasema kila hospitali ina mochwari. Yaani wanaua keka tutaua. Lakini kwenye kilinge cha mganga hakuna mochwari.
kilinge cha mganga kwamba si hataki mtu afe,
Ina maana wacha kutotaka, yani unakuwa wewe unajua utatibu, ila wao wanajua wataua.
wataua. Na mimi wakasema kitu kimoja, kama wenyewe wana madaktari bingwa, najua bingwa ni mtu asioshindwa kitu. Sawa. Kwamba kuna mtu kuna bingwa kichwa, mapua, masikio, nini, koo.
Mochwari ya nini? Moyo.
Sasa inakuwaje mochwari mnaweka?
Moyo.
Ina maana bingwa ashindwi kitu. Inakuwaje mtu anakufa?
Yaani amejiandaa wafe.
Wapi? Sisi hatuna
Hiyo ndio fikra, fikiria tofauti. Mochwari kumbe wanajua hospitali bwana, mambo mengine hatuwezi. Lakini sisi watu wa asili, kwa sababu asili ndio Mungu. Na nukuu sasa andiko takatifu la Mungu kupitia nabii yule ambaye namkubali kuliko wote, Nabii Kristo wa kwanza, linaitwa Ramani Hai Takatifu, Agano Kuu la Mungu kwa watu wote na dunia. Anasisitiza kwamba Mungu, yani anamnukuu Mungu akisema mimi ni sayansi. Yani Mungu anasema mimi Mungu ni sayansi na teknolojia yangu ni asili. Ni sayansi, yani ile kuwepo. Nilikuwa tunaongea kabla hapo, akasema tuombe uzima. Akasema uzima hauombwi.
Ni upo tu.
Wewe uliuomba, si umeletwa tu. Kwa hiyo Mungu kama amekuleta basi afanye yeye. Kakuletaje alafu unapata shida? Lakini yeye ameshakupandalia kabla hajakuleta, ameweka miti, ameweka mizizi, kaweka kina kaka kuona, kaweka paka weusi, kaweka njiwa, nyuki, anaweka vitu. Sasa sisi tumeondolewa sasa fikra. Mzungu ametupiga, ametuondoa kwenye reli, akatupa utapia elimu, anaita elimu haina ujuzi. Watu wana madigrii.
utapi wa elimu.
Ni utapia elimu. Mtu na degree alafu huwezi kufanya jambo. Sasa turudi nyumbani kwenye asili. Sasa tuna vionjo zaidi, maanake nyinyi sio kwamba mnatibu magonjwa kwa dawa. Mmesema tutakuwa tena ngoma. Unajua ngoma, si unaona kanisani wanapiga muziki. Ile ni kiroho. Ile vibe ile inaleta Roho Mtakatifu anashuka, hawezi kushuka kabla muziki kuja.
Hata ngoma
Ni kweli.
na ngoma
Umesemaje una kikundi wewe ulisema?
Na ngoma inatibu.
hapa tuna ngoma za tamaduni, kwa sababu tuko katika ndani ya tamaduni.
Ndio.
Kwa sababu hata unaweza kaumwa mtu, kaenda kwa mganga, ukapigiwa ngoma ukapona. Kwa hiyo tuna ngoma za utamaduni zitakuwepo.
Yes. Na ni tiba, ni aina moja wapo ya tiba.
Unaona vitu vya kiasili ni moja ya tiba.
Yes.
Umeona? Lakini tutakuwa na vionjesho vingi tutaviona. Mimi nawakaribisha sana mje katika uwanja Sabasaba ili mje kujionea vingine. Vingine tutakavyosema ndio hivyo.
Kile kikundi kinaitwaje kile? Mimi nishaikuona wanapiga marimba, wanafanyaje?
Hiyo ndio UWAMATA culture.
Ni UWAMATA culture. Na wewe umekaniambia utakuwa na utawaleta wale selo Wazigua.
Ile selo ya UWAMATA, selo ya Wazigua.
Kwa hiyo lakini sasa kwa hiyo ngoma ya Wazigua itakuwepo.
Lakini UWAMATA itakuwepo pale.
Na mimi nimeshaandaa ya Wahaya itakuwepo.
Itakuwepo.
Ngoma ni tiba bwana.
Sawa sawa.
Huwezi kwenda kanisa lolote kabla hajaleta waumini ananunua vyombo vya muziki.
Au ni kweli, ni kweli.
Wanahisi Roho Mtakatifu. Ile ndio inaleta uvuvio ngoma.
Na hata madrasa unaona anapiga dufu zile.
Dufu zinapigwa dufu zile.
Hiyo ni tiba, healing.
Ndio.
Yaani inaanza kuleta uwepo wa safi sana. Uliniambia awali, ambayo of course mimi najua, lakini sasa watu watarajie.
Ni sasa.
Tunaona watu wanashika vifaa, singa, fimbo. Umeniambia utakuwa navyo vifaa gani pale ambavyo tutawapa na watu, mtu ashike asikie nguvu. Hata Mheshimiwa Rais kama anapokuja kuzindua, sio ni waziri mkuu, tumshikishe.
Mimi kwanza nilikuwa nataka nampongeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mama letu.
Ndio mama letu.
Mwenyezi Mungu amjalie sana Apate hekima na busara za kutuongoza sisi.
Yeah. Naam, naam.
Lakini nafikiri na sisi waganga, matabibu wa Tanzania au wa Afrika, basi tutoe ushirikiano hata wa dua tu, kumwombea tu dua. Lakini hivi vifaa ambavyo navizungumzia dua maalum ndio ndio.
Kwa hiyo tutapiga dua maalum pale, kwa sababu kuna dua limepigwa kwa faida ya mtazamaji Sumbawanga.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Kuna umoja wetu wamekwenda wameandaa mwezi mzima, imepigwa tambiko kubwa la kuombea taifa, kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan na entourage yake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Ng'ombe wanne wamechinjwa,
Sawa sawa kabisa.
kondoo 6 na mbuzi wawili.
Ndio.
Jambo kubwa limetokea, watu wameletwa wagonjwa pale na hao tutakuwa nao. Tunao wataalamu wetu wa Kigoma walioshiriki ile ya kuombea nchi.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nafikiri
Kwa hiyo tunamuombea rasmi tukitumia kabisa matunguli yetu yale na
yani kabla tutatumia, tutaomba kwanza dua rasmi. Tumia dua. Tunguli na mwingine anaweza akachukulia kwamba ni kitu kibaya sana.
kutojua tumwambie
Tunguli ni chupa ya asili.
naam,
Kabla hazijafika hizi chupa, wazee walitumia magome, walikuwa na hifadhi nyama kwa kutumia hii asali.
ndio. Okay.
Asali ukichukua nyama mbichi inaweza kukaa mwaka mzima,
Wow, uhitaji freezer.
hamna haja freezer.
Unaona tunapambana umeme kuongeza megawati.
Na unachukua mtungi au gome, unabandua gome, unabanjua kwenye gome kubwa, alafu unalisuka, unaliponda ponda lile, unalitega, linakaa sehemu ndani ya nyumba yako, labda ni ndani, basi unahifadhi mle nyama, inahifadhiwa mle nyama mbichi, iwe ni ng'ombe, iwe mbuzi, iwe ni kuku, nyama utaikuta ile, hata kama miezi miwili mitatu unakuta nyama ile iko vile vile.
Yes, naam. Naam, naam. Inakaa. Yeah. Sasa utatuletea.
Mimi nasema sisi kama UWAMATA kuna baadhi ya mambo, kwa sababu kuna gharama sisi ambazo sisi UWAMATA hatujawezeshwa.
Yeah. Ndio.
Tunafanya kazi kwa kujitolea sisi wenyewe, ila kwa sababu tuko na wewe Simba wa Afrika, basi utaweza ukaongea hata na mama yetu akatuona sisi kama UWAMATA.
Ndio. Tutafikisha.
Sisi tuko makao makuu yetu haiko mbali, iko Manzese. Tukimaliza maonyesho basi watu sio kufadhili fadhili baadhi ya vitu vingine. Hii tiba asili tunataka sisi ifundishwe hata hapa mashuleni.
Kwa hiyo kupitia Mheshimiwa Balozi Mkurugenzi Mkuu wa TanTrade,
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana, sio bwana tena, tushasema mheshimiwa, tunasema His Excellency Rutageruka, kwa sababu yeye ndiye amehakikisha hili jambo litokee kupitia kwake.
Mheshimiwa, jambo litokee
Sababu ni trade, tunataka hiyo vitu viuzwe kimataifa.
kimataifa.
Friji isiyotumia umeme, imagine.
Kila ofisi ukienda unakuta mtungi upo pale
Yeah. Balozi Rutageruka, big up kwako.
na mfuniko wake usiwe eti sahani au inakuwa mfuniko ni udongo.
Wow.
Sisi tunatumia kule, tunao makawa kule Tanga ya udongo, chakula kinafunikwa na chungu kikipigwa mpaka ubwabwa ukipigwa mle au mboga yote, hata maofisini kwetu sisi mgonjwa anapikiwa dawa kwenye chungu.
Yeah.
Tunawapikia wagonjwa dawa kwenye chungu, sio sufuria, hapana.
Sio sufuria, aluminium, sijui nini nini.
Unaweza kupata kitu kingine mle kwa affect mgonjwa, ila hii moto kupika, yani
Hebu tuambie habari ya moto. Ulisema utatuonyesha watu walivyopekecha moto. Ile jamaa, hilo jambo lilitokea miaka laki.
lile jambo alifanya
Ngoja nikwambie, historia inatuambia kati ya mwaka 450,000 mpaka 300,000 ndio inaitwa Old Stone Age, zama za mawe za kale, ndio tukavumbua moto.
ndio na nusu mpaka 300,000 sasa za kale
Kwa ina maana yeyote anayefanya moto leo lazima arudi kwetu Bongo hapa.
ndio. Sasa hili ninalizungumzia kwa sababu baba yangu alionizaa na mimi ndio mtoto wake wa kwanza alilifanya
Aha. Naam. Ambaye ni mzimu hai saa hizi.
kwenye Azimio la Arusha, kwa sababu yeye alikuwa na bendi yake ya ngoma kwenda kufanya uzinduzi pale Ikulu 67.
Wow. 60 na ngapi? Okay.
Kwa hiyo alizindua, alipikisha mti moto katoka pale na akapewa zawadi, asema yeye mwenyewe kwamba alipewa shilingi 100.
100 nyingi sana hapo.
Hiyo shilingi 100 alipewa na
Okay.
mzee Julius, rais wa baba yake kampa shilingi 100.
Wow. Safi kabisa.
Kwa hiyo mambo ya fimbo hizo msinga, tunaangalia hata mheshimiwa rais wetu wa kwanza alikuwa na fimbo. Kwa hiyo mimi kama Dr. Msama wasikule poa fimbo msinga, atakuwa kwa msinga.
Wasichukulie poa ile. Sasa na mama tumpe kitu basi. Au sio bwana?
Lazima uwe na kifaa, sio bunduki tu.
Na msinga na msinga hii unaweza kuona msinga ule unaweza ukawa umetengenezwa vizuri kwa kacha vizuri, lakini ukawa umekaa pale, hata mama akikaa pale Ikulu ukawa umekaa pembeni pale, inakuwa inaleta kidogo.
Yeah. Yeah.
Na ninavyojua ndugu zangu, ndugu zetu hata wazungu wataiga hiyo, watataka nao misinga wawe nayo na wanayo.
Wanayo washa we. Kwa hivyo tarajia kuja kukuta rasmi Mheshimiwa mama letu Samia Suluhu Hassan akikabidhiwa usinga.
Singa
Mimi wanasema siku zote bungeni wanashika dude lile, si wanalihitaji. Hata Mheshimiwa Ndugai nilikutana naye kabla hajamaliza ile awamu.
ndio kamuuliza hii vipi
Yaani nikasema jamani, haijakaa sawa dude la Waingereza wamesha zindika mambo yao. Nyinyi mnabeba, ndio maana mambo hayaendi.
mambo hayaendi
Tuweke dude la kwetu. Na nimekutana juzi, kama wewe mtazamaji umenifuatilia, tulikuwa pia na watu wachonga vinyago.
sasa kabisa.
Wakasema likinyago hili refu mpaka huku linachongwa miaka miwili. Vitu kama ndio ibebwe pale, ndio asili yetu. Huwezi kubeba lichuma hata lina, iwekwe Ikulu, iwekwe bungeni. Wale wasaidizi wa Mheshimiwa Ndugai, hebu tutafuteni jamani. Namba yangu ni ile ile tu 0715 35 30 76. Tuna mambo ya kuchangia kwenye culture yetu. Sasa tuendelee. Una wito gani? Tunatumai hii vyombo vya na vitukufu. Mungu anasema siku zote kwamba he who controls media controls the behavior. Yaani anayemiliki vyombo vya habari ndiye ana control maisha ya watu. Tunaona leo watu wanatuonyesha waimbaji akina Beyonce nani wana manywele hivi, unakuta mpaka maskini wasanii wetu nao wanataka kuvaa nywele zile. Walivyomfanya wakambadilisha Michael Jackson, wakambadilisha rangi, ukakuta tena Wakongo ndio wakapika wote na kwa hiyo anaye control media ana control behavior, na anaye control ile printed page ana control thinking of the age. Kwa hiyo mafikra ya watu yanakuwa control na vyombo hiki. Kwa hiki chombo kupitia wewe kinaenda kuwafanya watu wafikiri. Kwa hivyo tunataka useme mnatakaje, yani UWAMATA, viongozi wa serikali watasikiliza hii, mimi nao followers wa kutosha. Unawaambiaje? Kabla ya mambo ya Sabasaba tumeshawaalika. Sasa viongozi unawaambia ni nini kilio chenu?
Kwanza
Mnataka nini ili mambo yawe?
nashukuru Mheshimiwa Simba wa Afrika.
Naam.
Sisi tunachoomba sana viongozi wetu wa serikalini na hata wa madhehebu ya kidini na wote, kwamba sisi tunachotaka kwanza watusikilize, wasitubeze. Manake leo hata kiongozi kuja kwa mganga wa tiba za asili anakuja kificho, tunawatibia, tunawafanyia mengi, na kama mnabisha hata mmoja wapo anasema mimi sijafanyiwa, aseme ni mambo yenu, sema kwa sababu ni siri, hatuwezi kusema, lakini sio vizuri kutubeza.
Yeah.
Tunyanyueni mje kwetu mtoe, kwa sababu tiba hii ya Afrika ni tiba ya kwetu, ni tiba yenye asili isiyokuwa na madhara. Tuwezesheni na sisi tufanye vitu vyetu, na sisi tuuze madawa yetu ya Kiafrika ya Afrika hapa ya Tanzania, tupeleke nje. Hospitali yako mengi, tupeleke hata tiba zetu za Kiafrika humo, tutumeni. Leo unakuta watu wengi wana matatizo ya miguu, wanavunjika miguu. Sisi tunaunga, tuko wengi,
Yeah.
lakini hamtaki tupata nafasi. Tupeni nafasi pale Muhimbili, chumba kimoja huku, wekeni wataalamu wenu wa miguu, tuwekeni huku wengine tuone, tutafanya kazi.
Yes. Safi sana.
Kisukari, kuna vidonda vya tumbo, wanakunywa madonge, vidonge vile ni athari tu, vinaacha affect fulani na fulani.
Yeah. Yeah.
Sasa sisi tu nature tutatibu watu, tupeni kitengo pale Muhimbili, sawa, tupewe kitengo.
Yeah. Mpewe kitengo pale
Sisi shida yetu kupewa vitengo, na sio Muhimbili, katika hospitali zote za wilaya, hizo za halmashauri, ziwe za mkoa au za rufaa.
hospitali zote za wilaya na mikoa ya. Yeah.
Tupeni kitengo tufanye kazi.
Na kusupport umeniambia kuhusu mambo ya mifupa miguu. Mimi na shemeji yangu alikuwa na boda boda anyway, piki piki kavunjika mara mbili. Nilikuwa nimetoka Bukoba na niko Mwanza, akaniambia nikarudi Bukoba. Nikasema mtoe, walikuwa wameweka hospitali ya nini ya mkoa ya Kagera Bukoba. Kweli wakamtoa. Akaenda akaitwa kijana bwana kutoka Kemondo. Alinikuta. Akaza, mzee wangu nakwambia nakupa siku 28. Huyu anatembea. Na akasema pesa usinipe. Anataji sio hela nyingi sana.
Lakini akasema hela si nikimponyesha sasa nyinyi tu mnipe usafiri, wewe nakuja kila baada ya siku mbili. Akashuhudia siku tatu pale, na anasema sio kusema, nilishuhudia anapokuwa anamtengeneza mguu hivi, jamaa hasikii chochote.
Ni kweli.
Yaani kama vile wazungu mpaka wakupiga kafuti, yani usinzie na unaweza ukapitiliza.
Ipo dawa unapakwa kwanza kabla ya kuanza
Sasa huyu hasikii kabisa, unatia story. Akasema na siku 25 akanipigia simu akasema bwana nimebiti deadline yangu. Nikwambia 28 leo 25 anatembea. Yuko anatembea. Lakini leo tunatumia ile wanaita POP, Plaster of Paris, foreign currency. Jamani, waziri wa afya kupitia sisi tutawaunganisha na UWAMATA na watu wengine wote tuweze kutibiana bila kutumia foreign currency. Hizo hela wacha zinunue ndege na mambo mengine. Ya. Kwa hivyo tunahitimisha hapo kwamba tutakuwa na ngoma ya mselo, na kwa chombo hiki kama wewe uko popote unasikiliza sauti hii, tuambie, tupigie simu, nimekupa namba. Sema mimi nitaleta, kwa sababu tuna vyakula. Tunataka vyakula vya asili. Mnakula nini nyinyi huko cha asili ambacho hakipatikani kawaida Dar es Salaam?
Kwa Wazigua.
Wazigua.
Wazigua kwa unatumia sana, na kipindi sana cha njaa unatumika sana ugali wa chakula cha akiba, ugali wa mtama na mlenda.
Okay.
Lakini sana sana Mzigua anapenda ugali na mlenda tula tula.
Tula tula. Sasa utahakikisha tunapata.
Yani mlenda
Sasa kama wewe hupo kokote unajua kupika tula tula, tutafute.
ndio. Sawa sawa kabisa.
Ule ni uwanja kabisa, sio biashara pale.
Ni kweli kabisa.
Unakuja unatupikia watu wale tula tula, watu wale nini huko.
Sisi tunatumia sana nswalo. Unajua nswalo?
Swali ndo kwanza nasikia.
Design kama mlenda kama aina hivi.
Aha.
Unapata ugali wako wa dona, unapata na nswalo kama useme mlenda uliokuwa laini ule.
Okay.
Mlenda laini, kuna nsansa, kuna mtolwa,
Wa unga ule.
Tolwa. Kwa hiyo Wanyamwezi hawapati Dar es Salaam hivi.
matolwa. Hivi hamna hivi.
Hata Tabora hawapati.
Na ndio maana afya zao tunaona, angalia afya zetu sisi.
Aha. Unaona?
Kuna jambo moja Simba wa Afrika nataka naomba nizungumze kidogo. Kuna changamoto kama UWAMATA, lakini tunapopita kutoa elimu huko vijijini, mikoani, kwamba wamama hawa wakunga wa jadi wanapata changamoto sana.
Yeah. Naam, naam. Ndio. Yeah.
Unakuta anatukanwa na binti mdogo kwa sababu yeye ameshasoma, amespecialist kwenye mambo ya tiba za magharibi, kwamba huyu mtoto yeye amemsindikiza mzazi, lakini yani anatukanwa, bwana, mbona wewe tena zakawa amejionyesha kabisa tumemweka yuko ni mwanachama wetu kwenye umoja wetu, lakini atadhalilishwa, anatukanwa.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo muda mwingine wale wa mama inapotokea mgonjwa mama mjamzito hawatoi ushirikiano kumpeleka hospitali, kwamba akifika kule sasa anaweza akachukua kwenye bodaboda, lakini akifika njiani anaweza akapoteza maisha na mtoto akapotea.
Okay.
Lakini anapokuwa na mkunga anaenda naye hospitali, lakini kule akienda naye basi ikitokea amejifungua labda hatua chache tu hospitali, labda iko hatua chache, basi wale manesi wanaokuja wahudumu watamtukana sana yule mama. Sasa hili ni changamoto, naomba sana serikali, inawezekana hawa wahudumu wapewe elimu, wawaheshimu hawa, kwa sababu sisi ni Watanzania, sisi tuna asili ya utu, lakini wale wanakuwa hawana utu, kwa sababu unamtukana mama ana miaka 50 au 45, wewe una miaka 24, kwa sababu wewe umesoma tiba za magharibi.
Yeah. Wajue kwamba wapo. Yeah. Sawa.
Kwa kweli hili naomba sana Simba Afrika nakupa hili, sio kwa Tanga, mikoa ya Tanzania.
Tupambane nalo. Yeah.
Nimezunguka baadhi ya mikoa kama 15 hivi kufanya research au kupata mawazo, kutoa elimu, lakini kilio kikubwa ni hicho.
Sasa hiki chombo ni chombo cha kitaifa na cha kidunia, kwa sababu YouTube channel yetu ya United Kingdoms of Africa inafika kila mahali kwa wanaosikia Kiswahili, ya?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na watu wametuomba bwana tafsirini Kiingereza, Kifaransa, tunasema lakini nyumbani kwanza.
Ndio.
Ya.
Nyumbani kwanza, ni kweli kabisa.
Mimi si walaumu, ni kwa sababu hawajui. Ndio kama leo tumesema tumeishi bila hospitali kwa miaka milioni 4.
Sawa sawa. Milioni 4.
Kwa hivyo wakunga wa jadi wale kwanza ni kipawa cha Mungu kabisa, ile ni kiroho.
Ni kweli kabisa. Sana sana.
Hawa manesi na madaktari wa sasa, unaweza kukuta kuna hata mtu mmoja alikuwa anasema, rafiki yangu DenisMpagaze alisema unakuta wewe uliumbwa ili uwe askari jeshi, kwa hiyo una vipawa vya kijeshi, ukaamua kwenda kuwa daktari kwa sababu mshahara mzuri.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unakuta unakuwa mkali, kwa wale ni hivyo tu, hawajui kwamba Mungu anaweka vipawa vya mtu kuwa mkunga, sio kwenda kusoma shule kwa ajili ya mshahara.
Mshahara mzuri. Wewe ni kweli, ni kweli.
Kwani sisi mbona tulizalishwa huko?
Sana sana
Yeah.
Na hii tukiangalia hao viongozi, nyinyi viongozi wenyewe jiangalieni.
sana.
Waliozaliwa miaka ya 70 kushuka chini. Ni nani aliozaliwa hospitalini?
Hamna.
Hamna.
Na kwa nini sasa nyinyi mnakuwa mnatubeza sasa?
Eti.
Ukiangalia kwa viongozi wetu wote hamna aliozaliwa hospitalini hata mmoja, wote nyinyi mmezaliwa na nini?
Wanabeza.
Sasa acheni kubeza.
Tumeshasema useme kwa nini hawana hiyo elimu.
Elimu.
Sasa ndio tunawapa leo.
Labda siku
Na niongeze tu jambo moja. Tena mimi pale nitakuwa nazo dawa za mwanamke tangu anapopata mimba.
ndio.
Unatakiwa uendelee kuchapa kazi mpaka nusu saa tu kabla ya kujifungua.
Sawa sawa kabisa.
Sio unatema mara unaogopa. Tunayo dawa, mimi mama yangu alikuwa nayo. Yaani unachapa kazi. Mtu anayemjua mke wangu ampigie simu.
Sawa sawa kabisa.
Yaani yeye anaenda hospitali nusu saa tu kabla.
Sawa sawa kabisa.
Na siku moja nilichelewa tu akajifungulia ndani.
Tayari.
Kwa sababu nimechelewa kuendesha gari kumpeleka.
Mbona sawa sawa kabisa.
Yaani unakuwa na mimba miezi 9 uko sawa.
Safi sana.
Na kama umevaa dera watu hajui kama una mimba.
Sawa sawa.
Tunazo hizo. Unaweza kubadilisha nani jinsia.
Na
Unazaa wasichana tu. Waje kwetu kupitia UWAMATA na mimi Prince Katega wa pili, mambo yanakuwa sawa.
vipo ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo tunamaliza tukisema usikose kuja kwenye maonyesho ya kimataifa ya kibiashara ambayo tumegundua na wao wametambua kwamba asili, utamaduni, jadi nayo ni biashara.
Biashara.
Tutakuwa na vyakula aina mbalimbali. Kwa hivyo karibu sana na washukuruni sana Msami, Dr. Msami, Dr. Fundikira mwenyekiti wao wote tuko pamoja.
Unakasirika ukiita Dr. Msami hawataki. Uite fundi au tabibu kwamba hili ni jina lao. Lakini mimi nilikaa na matabibu wa Uganda na Kenya Muhimbili pale, tulipata mafunzo pale ya cheti pale, ni seminar wanasema.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Lakini katika yale mafunzo tulikaa kama matabibu kama wanne kulifanyia modification ile, ni kulijadili, kulidiscuss hili neno daktari.
Hiyo, yeah. Yeah.
Ni nini daktari? Nani daktari? Kwa sababu neno la Kigiriki sio la Kiingereza. Kwamba ni mtibabu.
Yeah, tabibu, yeah.
Tabibu. Hii tabibu ni Kiarabu. Tena tunasema kwa Kiarabu tuabibu.
Tabibu.
Tuabibu, yani mtibabu. Kwa Kiswahili ni sasa neno mganga.
Ya mganga.
Mganga ni neno la Kibantu.
Ndio Kibantu.
Kibantu, mganga mtu anayetoa huduma. Ndio maana kwani ukienda kwa mganga mkuu wa mkoa, kwani kule kuna dawa kule?
Naam. Mganga.
Kule kuna tunguli, kuna vibuyu kule.
Kitaeleweka bwana, na kimeanza kueleweka.
Wewe tusidharauliane, twende vizuri.
Kwa hivyo ya kabisa kabisa. Wakija wataelewa.
Wataelewa wakija waje tu wale watu wagonjwa.
Walete wagonjwa wote kama wote tunawatibu pale.
Bwana.
Ila wachungaji nao na watu waangusha, ndio wanasema msiende kwa waganga.
Wanatoa.
Vua hirizi. Sasa hirizi yangu navuaje kwa mfano bwana? Eti tukuvue hii.
Haiwezekani.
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 Asanteni sana kwa kusikiliza. Karibu tena vipindi vinavyofuatia. Ya, hii ni siku ya tatu tukiwa katika hamasa ya kwenda uwanja wa kimataifa, maonyesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba. Tutaendelea kuwapa vionjo, vitu, mambo mbalimbali yatakuwepo. Asanteni sana. Shukrani. Corona hamna bwana.
Hamna.
Hamna corona.
Hamna.